Na mtazamaji, mbele yako ni kama jinsi ambavyo unatizama ni kikosi cha MC Alger ambao wako hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao wa kimataifa, kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo wako hapa kwa ajili ya kibarua kumalizana na Young Africans, ambapo ni utakuwa ni mchezo wa mwisho katika hatua ya makundi, lakini ni mchezo ambao pengine kama Young Africans atashinda basi atakuwa amekata tiketi ya moja kwa moja kwenda kucheza hatua ya robo finali ama hatua ya mtoano. Lakini kama hawa MC Alger watashinda basi Young Africans atakuwa ametupwa moja kwa moja nje ya mashindano haya ya klabu bingwa, na tayari wao MC Alger watakuwa wamefuzu rasmi. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakwenda kuwa mchezo ambao wa kuteka hisia sana na wa kimbinu, kama jinsi ambavyo makocha walitangulia kusema ni kwamba wote wanatazamia kupata mchezo mgumu, ambapo ni mchezo muhimu sana kwa upande zote mbili, ambapo kwa upande wa Young Africans wao wanahitaji tokeo moja tu, lakini kwa upande wa MC Alger wao wanahitaji matokeo mawili, aidha kushinda ama sare itakuwa imewapeleka mbele. Na ikumbukwe MC Alger na alama zake 8, lakini Young Africans ana alama zake 7 akiongozwa na Al Hilal Omdurman ambaye mpaka sasa ana alama zake 11. Kwa hiyo tusubiri tuone itakuwaje. Na hizi ni ripoti kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo tupo kwa ajili ya kuletea kila kitu ambacho kinaendelea, hususani ni mazoezi ya hawa MC Alger ambao wametokea huko Algeria kwa ajili kuja kumenyana na Young Africans. Na hali ya uwanja ndo kama jinsi ambavyo unatizama, mambo yamepangiliwa, seti zishakaa sawa, kinachosubiriwa tu ni mchezo ambao tunakwenda kumenyana na ambao unakupigwa hapo kesho. Kwa hiyo tusubiri, na ikumbukwe mchezo utapigwa majira ya saa 10, yani saa 10 alasiri. Kwa hiyo tusubiri shughuli itakwenda kutamatika vipi, either ni MC Alger ama ni Young Africans ambao watafuzu katika hatua ya robo finali. Na ikumbukwe Young Africans katika mchezo wake wa kwanza hapa dhidi ya Al Hilal Omdurman alipoteza, na baadaye katika uwanja wake hapa nyumbani pia alishinda dhidi ya TP Mazembe, ushindi ambao umewapa jeuri na kiburi kwelikweli na kujihakikishia kwamba wao wanaweza kushinda mechi zao. Na ikumbukwe Young Africans alama 7 ambazo amezivuna kwa sasa, alishinda dhidi ya TP Mazembe hapa Dar es Salaam, lakini akashinda dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao mchezo huu ulipigwa pale katika nchi ya Eritrea na Mauritania, sorry, ambapo mchezo huu ulipigwa pale. Kwa hiyo na vile vile Young Africans alipata sare ya goli alama 1-1 dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo imewapa nafasi Young Africans na kuinua matumaini ambayo wengi walikuwa wameshakata tamaa na kuamini kwamba wameanza vibaya, kwa maana walianza kupoteza mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Mchezo wa kwanza walifungwa dhidi ya Al Hilal Omdurman hapa Dar es Salaam, lakini wakasafiri kwenda Algeria dhidi ya hawa hawa MC Alger ambao wako mbele yako, na Young Africans wakapoteza kwa bao 2-0. Kwa hiyo tuseme walianza vibaya, lakini mpaka sasa hivi wapo kwenye move nzuri, kwa maana ilikuwa ni timu ambayo inashika nafasi ya mwisho, lakini mpaka sasa hivi inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo. Kwa hiyo ni Young Africans tena dhidi ya MC Alger, mchezo ambao unakwenda kuwa mgumu kwa namna yake kulingana na nafasi ambazo timu hizi mbili wanazo katika ile grupu lao, kwa maana uwiano wa alama moja baina yao, kwa maana MC Alger akiwa na alama zake 8, lakini Young Africans akiwa ana alama 7. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwa namna moja ama nyingine, lakini yote na yote kinachosubiriwa tu ni kesho majira ya saa 10, na mpaka kufika majira ya saa 12 basi mbivu ama mbichi tayari zitakuwa tayari zimeshatamatika, ama either ni Young Africans ama MC Alger, kuona nani atakuwa amefuzu kuelekea hatua inayofuata.
Habari ya muda nawe sana. Ni ripoti za IM Media kutoka ndani ya dimba la Mkapa, Dar es Salaam. Nyuma yangu kama ambavyo unashuhudia ni wachezaji wa kikosi cha MC Alger kule Algeria. Hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, kazi yao ikiwa ni moja, ni kufanya mazoezi ya moto.
Hawa hapa MC Alger, endelea Tazama kile ambacho tumekuandalia hapa.
Niache basi.
Wa robo fainali lakini wananchi wametaka kabisa mechi ushindi wa aina yoyote ile ili waweze kwenda kwenye hatua ya robo fainali.
Oui.
Kwa hivi sasa wakiwa wamebadilisha
Cosmo, mwambie Chiko, mwambie Chiko,
mazoezi hapo kwa ajili ya kwenda pengine kisha mambo yanakuwa sawa.
mwambie Chiko basi. Mechi ya kesho. Anafuata nini?
Tunarekodi achile ujinga.